Karibu katika Tanuru la Moto, tanuru ambalo limejaza hadithi, mikasa na simulizi za kweli ambazo zitakupa funzo kubwa katika maisha yako na kuweza kujifunza vitu ambavyo ulikuwa huvijui kabla. Kabla si ya kupeleka katika simulizi, naomba unifollow katika mtandao wa Instagram na Facebook kwa jina la Manyanya Zakaria, na usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria, ili uweze kujua mengi juu ya simulizi mbalimbali ambazo zimeweza kuweka katika channel yangu ya YouTube kwa jina hilo la Manyanya Zakaria. Katika simulizi ya Jini Malkia wiki iliyopita, tuliishia pale ambapo binti Hadija aliokolewa na Jini Malkia ambalo lilijigeuza kwa sura ya tofauti na kuja kumwokoa. Hii ni baada ya kukataa kufanya kazi za Jini Malkia, ikaamua kumpa adhabu ya kuishi maisha magumu pamoja na kuugua ugonjwa wa ajabu ambao ulimfanya hangaike mno. Hali hiyo ambayo baadaye jini hilo lilimwonea huruma, likaamua kumwokoa lenyewe kuliko limekuja kwa sura nyingine. Binti Hadija akiwa ananisimulia, aliniambia kuwa alikaa nyumbani kwa huyo Msamaria mwema ambaye alimuokoa bila kujua kuwa ni Jini Malkia, ambapo baada ya kupita siku kadhaa lijitokeza kwake na kumwambia ukweli kuwa ni mimi ndiye niliyekuokoa, hivyo nakuomba uendelee kufanya kazi zangu, na nimekuomba ukafanye kazi nchini Nigeria, ukaponye watu huko kama mtumishi wa Mungu feki, ambapo aligoma katakata na kumwomba ampe kazi nyingine. Mara baada ya maelezo haya binti Hadija, Jini Malkia aliamua kukubali na kumuuliza unataka ufanye kazi gani? Kwa maana kama unakumbuka hapo awali Jini Malkia alimpaga fedha binti Hadija akafungua biashara kubwa Kariakoo, ambapo baada ya kuingia katika migogoro na Jini Malkia aliamua kuharibu biashara zake zote, huku watu wakishangaa imekuwaje huyu binti mbona amefilisika ghafla? Kumbe nyuma kulikuwa na siri kubwa Jini Malkia. Ndipo binti Hadija akamjibu akamwambia Jini Malkia, kwa sasa nataka nifanye biashara ambayo itanifanya niweze kuzunguka nchi nzima kwa ajili ya kuwahudumia watu, huku akipendekeza kuwa atakafanye kazi ya wakala wa kusajili laini za mtandao mmoja wa simu hapa nchini. Kama unavyojua Jini Malkia alikuwa kipenzi chake binti Hadija, ndipo akakubaliwa kufanya kazi hiyo. Na akilini mwake binti Hadija alijua kama ataruhusiwa kufanya kazi hiyo, huenda atapunguza mateso kutoka kwa jini hilo, ambapo hali haikuwa kama alivyotarajia, kwani alijikuta amegeuka kama mganga wa kienyeji kutoka na kuwatibu watu mbalimbali, mida mingine akitumia kuwapaka majani, udongo, kulingana na namna ambavyo Jini Malkia alikuwa anampa maelekezo. Wacha nizungumzie kidogo kuhusu hiyo biashara ambayo alikuwa anafanya ya kusajili laini, ambapo viongozi wake walishangaa sana, imekuwaje mbona anasajili laini nyingi ndani ya muda mfupi, wakati haikuwa kawaida kwa kampuni hilo na haijawahi kutokea hata siku moja wakala kusajili laini nyingi kiasi hicho. Kutokana na hiyo ndipo viongozi wa kampuni hilo husika la mtandao wa laini za simu hapa nchini likaamua kumpa kazi ya kwenda kusajili laini mkoani Mtwara, ambapo alipewa laini karibia 10,000. Cha ajabu na cha kushangaza zaidi, alitumia masaa kadhaa kumaliza laini zote kusajili. Huko alipofika mkoani Lindi wakawa wamemaliza laini zote na kuamua kumpigia kiongozi wao kwa laini zimeisha, kama mnaweza kutuagizia naomba basi muweze kufanya hivyo. Wale ambao walikuwa wameambatana binti Hadija, kwani walipewa gari la kampuni husika, walizidi kushangaa huko wakijiuliza kuna nini, akiwemo dereva, kwani haijawahi kutokea kusajili laini kwa wingi kiasi hicho. Wakawa wanaulizana, kuna mtu ana nyota ya ajabu humu ndani, ni nani huyo? Atupe na sisi tuwe na maisha mazuri. Bila kujua kuwa binti Hadija ndo anayesababisha hayo yote. Ndo alikuwa kwanza kujiuliza akisema kuwa hata mimi pia nashangaa ni nani huyu ambaye ana nyota ajabu katika ile gari, kwa maana wateja ambao walikuwa wanahudumia walikuwa wengi mno kuzidi kiasi. Laini hazikukawia zikawa zimefika wakiwa mkoani Lindi.
Kuelekea mkoani Mtwara ambapo mambo yalizidi kubadilika, kwani siku hiyo walisajili laini hadi nyakati za usiku wakiwa njiani kuelekea Mtwara, na kila mahali waliposimama watu walisajili laini kwa wingi. Baada ya kufika Mtwara mjini, wakawa wamemaliza mzigo wote, ndipo kampuni hilo likaamua kutumia fursa hiyo ya kuagizana mzigo wa simu wa kampuni husika, ambapo mambo yakawa ni vile vile. Watu walizikimbilia kwa wingi wakitaka kununua simu hizo. Tena kwa wakati mwingine waliweza kununua kwa bei ghali, huku wakishindana bei ili waweze kupata simu hizo. Binti Hadija akiwa ananisimulia, aliniambia kuwa Manyanya alipofika usiku jini Malkia alikuja na kumwambia, huwezi kulala katika hoteli, bali nitakupeleka mahali usiku huu ukawaokoe watoto wadogo wapatao 20 ambao wamegeuzwa misukure, hivyo naomba ukawatoe huko, kwa maana uwezo unao. Wazazi wamehangaika mno wakijua watoto wamekufa, kumbe bado wako hai na ni salama. Ndipo Binti Hadija akamwambia, kumbe bado unanirudisha kwa unabii feki, ambapo jini Malkia akamwelekeza kuwa sio kwa ni unabii, bali hao watoto wanateseka sana. Binti Hadija alizidi kunipa mkanda halisi, ambapo alisema mimi siwezi, bora nikalale kwa rafiki yangu ambaye niko nafanya naye kazi na ni mwenyeji wa Naliungu A mjini Mtwara. Jini Malkia kumkatalia, kumbe cha ajabu zaidi, dada huyo aliyejulikana kwa jina la Ana alikuwa na bibi yake ambaye alikuwa ni mchawi kweli kweli wa kutupwa, na alikuwa anaogopwa mno na wakazi wa eneo hilo la Naliungu A. Hivyo hakuna ambacho alikikwepa, kwani alipofika nyumbani kwa rafiki yake huyo aliweza kuona watoto. Aliwaona watoto akiwa wanalia wakimwomba msaada. Binti Hadija ambapo aliingiwa na uchungu sana, kwani uwezo wa kuokoa alikuwa nao, hivyo alipoteza ya kwanza ili aingie aweze kumsalimia bibi wa rafiki yake huyo ambaye amekuwa akifanya naye kazi muda mrefu. Kitendo cha kuingia tu ndani, bibi huyo aliishiwa nguvu, huku akitoa machozi na kumuita mjukuu wake huyo Ana, Ana, kwani umekuja na mgeni wa aina gani? Mimi nateseka sana, umemtoa wapi? Simtaki kwangu, napata shida mimi. Binti Hadija alichokifanya, aliamua kumtumia mjukuu wake huyo, ambapo alimwambia, naomba utoke nje, chukua udongo huu hapa ukarushe kwenye huo mti mkubwa ambao ulikuwa ndani ya kiwanja cha bibi yake huyo. Kitendo cha kurusha huo mchanga, alishangaa kuona watoto wadogo wakitokea katika mti huo ambao kumbe ulikuwa ndo lango la nyumba ya kuwatunza misukure, ambapo hali hiyo ilimfanya apige kelele kwa sauti kubwa, watoto jamani, wako hapa, njoni muwachukue. Baada ya kupiga kelele hizo, ziliwafanya majirani waje. Walistaajabu kuona watoto ambao walipoteza maisha, wengine miaka 10 iliyopita, wengine siku 3, huku wakiwa na makucha na nywele ndefu sana, na watoto kama watatu walikuwa wamekatwa ndimi zao. Kilichowashtua zaidi, hadi mmoja wa wajukuu wake walikuwa miongoni mwa misukula ambayo ilikuwepo katika mti huo, ambaye alikuwa amefariki dunia mwezi mmoja uliopita kwa kutumbukia shimoni. Kumbe aliuliwa na bibi yake. Binti Hadija baada ya kuwaona watu wamekusanyika, alichokifanya akaamua kujitokeza na kuambia kuwa naomba msifanye kitu chochote kwa huyu bibi, kwani endapo mtampiga huenda watoto watapoteza maisha. Na aliwaambia kwamba hili ni moja ya sharti kubwa sana. Kwanza mwache ubibi aishi salama, ndipo watoto wenu nitaokoa watakuwa salama pia. Baada ya kauli hiyo, watu wote waliamua kila mtu kuchukua mtoto wake, kwani jini Malkia alimpa uwezo wa kuwaponya na kuwafanya endelee kuwa wazima, hali ambayo wazazi wengine wa watoto hao walijikuta wakitokwa na machozi huku akimpa fedha. Ambapo Binti Hadija jini Malkia ilimwambia uruhusiwi kuchukua hela kwa watu endapo ukiwaponya. Binti Hadija baada ya kuwa amefanya muujiza huo, aliamua kumfuata bibi huyo na kumwambia, kama unataka uwe salama, ni bora uchawi wako nikauchome, kwa maana ukiendelea nao utakufa. Hivyo bibi huyo haikuwa kazi ngumu kwake kukataa, akaamua kukubali. Binti Hadija aliamua kuutupa uchawi huo kwa nguvu ya kijini, kutoka kwa jini Malkia. Baada ya kitendo hicho ndipo akaamua kumuita jini Malkia na kumuuliza, si ulisema sitofanya tena kazi hiyo ya unabii? Mbona bado niko nawe? Swali hilo lilimfanya amjibu kwa kumwambia kuwa nilitaka nikuonyeshe kwa wewe nimekuchagua kuwasaidia watu katika mazingira yote, hivyo utazidi kutoa msaada kwa watu wote. Binti Hadija ndipo kesho yake walipoendelea na kazi wale wafanyakazi wenzake wakawa wamepata taarifa za kile alichokifanya Binti Hadija, ambapo kila mtu alianza kuelezea matatizo yake ili aweze kupewa msaada na Binti Hadija. Nakumbuka kuwa jini Malkia alimwambia kuwa alitakiwa kutibu watu kulingana na mahitaji ya jini Malkia, wala sio yeye. Hivyo kuna wengine aliwapa msaada, huku wengine akiwakatalia katakata kwa hawezi, kwa maana jini Malkia hilo ndio lilikuwa linafanya kazi kupitia Binti Hadija. Baada ya tukio hilo la Binti Hadija, taarifa zikawa zimewafikia viongozi wakuu wa kampuni la line za mtandao wa simu, hivyo wakamtaka aweze kurudi makao makuu jijini Dar es Salaam. Lengo lilikuwa ni akafanye kazi huko huko, baadhi ya viongozi wakijua kuwa huenda wakauza zaidi kwa msaada wa jini Malkia. Cha kushangaza zaidi, jini Malkia alimkatalia Binti Hadija kwenda kufanya kazi makao makuu na kumsihi endelee kuzunguka mikoani kwa ajili ya kusajili laini za simu kama ambavyo yeye alipendekeza hiyo kazi hapo awali. Wacha nikurudishe nyuma kidogo mkoani Mbeya, ambapo kaka yake aliendelea kuomba ili Mungu amuokoe Binti Hadija na jini Malkia, huku pete ambayo alivishwa na jini Malkia ikaanza kupata nyufa, alama ambayo jini Malkia alichukia sana na kumwambia Binti Hadija, kaka yako naomba umuonye, anataka mimi nife. Na hapa ndipo mwisho kabisa wa simulizi nzuri ya jini Malkia ndani ya Tanuru la Moto katika sehemu ya 9, ambao ni mkasa wa kweli uliomtokea Binti Hadija mkazi wa Uyole njia panda jijini Mbeya, ambaye ameishi na jini hilo kwa muda mrefu. Hii ni baada ya kuokota pete akiwa bahari ya Hindi jijini Dar es Salaam na kuivaa bila kujua kuwa ni pete ya kijini, ambapo alipojaribu kuivua iligoma kutoka katika kidole chake. Masuala ambayo na kuacha nao ni je, Binti Hadija alimpigia simu kaka yake huyo ili kumzuia asiendelee na maombi ambaye alikuwa ni mchungaji? Je, hiyo pete baada ya kuanza kupata nyufa ilikuwaje? Mabosi wake wa Hadija waliamua kumpeleka wapi baada ya kuona kuwa ni faida kwao? Pia sehemu ya 10 nimeelezea namna ambavyo kwa mara ya kwanza Binti Hadija alifanikiwa kuweza kuona mlango wa kulikimbia jini Malkia. Mkasa huu na simulizi ya kweli imeanza kuandaliwa na kusimuliwa nami Manyanya Zakaria. Naomba unifollow katika mtandao wa Instagram na Facebook. Na usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria, uliweze kujua mengi ikiwemo simulizi ya kweli ya jini Malkia kuanzia sehemu ya kwanza mpaka ya 9, lakini pia simulizi mbalimbali zikiwemo mateso ya miaka 15 ya Rose Muhando, Binti Ana Malkia watatu wa Kuzimu, mfalme wa nyimbo za kusifu na kuabudu Fanuel Sedekia na nyingine nyingi. Asante, uwe na siku njema.